Tifa Media.
Everywhere.
Katika kipindi chetu cha leo unakaribishwa uendelee kumsikiliza Dr. Ernesta Mosha akielezea mambo mbalimbali ya lugha ya Kiswahili.
Nichukue mfano kidogo tu, miaka ya 90 ambapo mimi nilisoma chuo cha ualimu Korogwe. Chuo kile kilikuwa ni mahususi kuandaa walimu wa lugha ya Kiswahili. Wengine wanaicheka kwamba tangu lini Mchaga akaongea Kiswahili kilichonyoka. Nikamwambia huenda ni chuo nilichosoma ndicho kilichoniandaa. Lakini chuo cha ualimu Marangu kilikuwa ni chuo mahususi cha kuandaa walimu wa Kiingereza. Sina uhakika kama huo mfumo bado upo. Chuo cha ualimu cha Ng'ombe sasa hivi kimebadilishwa, ndio chuo kishiriki cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kilikuwa kinaandaa walimu wa Kifaransa. Kwa hiyo tayari taifa lilikuwa na mwelekeo kwamba tunahitaji wataalamu mbalimbali wa lugha. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanakwenda kusoma katika hivyo vyuo walikuwa na msingi na hao wangeweza kuendelea. Kwa hiyo kulingana na hali halisi tulionao, tungehitaji vyuo ambavyo vingeandaa walimu wa Kichina, Kijerumani, Kikorea, Kijapani, lugha nyingi kadri iwezekanavyo. Kwa nini nasema hivyo? Chuo kikuu nilichofundisha Korea Kusini, Hankuk, kilikuwa na lugha 36. Na lugha zote 36 zilikuwa na watu wanaotoka katika hayo mataifa. Mimi nilikuwa ni mwalimu wa Kiswahili, lakini tulikuwa na mwalimu wa Kijerumani, mwalimu wa Kifaransa, mwalimu wa Kirusi, mwalimu lugha zote 36 ambazo wanaona kwamba hizi ni lugha muhimu. Mpaka chuo kikuu wanawafundisha kwa Kikorea. Na sisi nafikiri tunahitaji kufanya hivyo. Tuwape maarifa wa Tanzania. Wakati huo huo tuwaandae wa Tanzania waweze kuwa na lugha za mawasiliano. Sasa wenzetu wanachofanya ni kwamba wanawafundisha mpaka shule za msingi, hawawachanganyii lugha ili waimarike katika hii lugha ya kwanza. Wakiingia sekondari wanaendelea kufundishwa kwa hii lugha yao. Kwa mfano mimi na wewe tungeendelea kufundishwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini tunapoingia sekondari tuongeze kidato cha kwanza wanaongezewa lugha moja. Kwa hiyo wanaanza kujifunza kama ni Kiingereza. Kiingia kidato cha pili wanaongeza lugha nyingine. Kwa hiyo wakati wanamaliza sekondari wanakuwa na lugha mbili. Sasa wengine wakipenda wakiingia chuo kikuu wanaenda kuongeza lugha nyingine. Na ndio maana unakuta katika vyuo vikuu ndio unakuta wanaongeza lugha kadhaa. Mfano mzuri ni Kichina. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianza kufundisha Kichina nafikiri miaka 3 iliyopita. Sasa hivi tuna wakalimani wazuri sana wa Kichina. Na ukiambiwa wameanza kujifunza Kichina chuo kikuu huwezi kuamini. Ni wazuri kuliko baadhi yetu. Mimi niseme mimi binafsi ninavyoweza kuongea Kiingereza ambacho nimeanza kujifunza na kutumia kama lugha ya kufundishia. Kwa hiyo wito tu ni kwamba tuna haja ya kujua kwamba tunahitaji kutoa maarifa kwa lugha ambayo inaeleweka, lakini pia Watanzania wajifunze lugha kulingana na mahitaji. Na wakati hauwezi kufika kwa sababu wanasema je, wakati umefika? Lugha haikuzwi maabara. Lugha ni matumizi. Na natoa tu mfano kwamba Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani alianza kuhutubia dhifa za kitaifa, dhifa za kimataifa kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Hakuna mahali ambapo amekwama. Lakini pia Taasisi ya Taaluma za Kiswahili kwa kuwatumia wataalam kutoka katika maeneo tofauti, tuna vitabu vya masomo ambavyo vimeandikwa, sio kutafsiriwa, vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Fizikia, jiografia, hisabati au raia, vyote vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Katika kuanza, sio kwamba tunaanza kidato cha kwanza mpaka cha nne, hapana. Tunaanza na wale ambao wanaingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo wanaanza kidato cha kwanza, wanaanza kutumia Kiswahili. Wale ambao wako kidato cha pili wanaendelea na Kiingereza. Hao walianza kidato cha kwanza, wakiingia kidato cha pili wanatumia Kiswahili, kidato cha tatu. Kwa hiyo wanaendelea hivyo mpaka watakapofika chuo kikuu. Kwa hiyo hayo mambo ninaamini yanawezekana. Na mimi ninaamini kabisa kwamba pale ambapo wanafunzi wetu wataanza kufikiri kwa lugha wanayoielewa, mabadiliko tutaiona. Ila nikuulize tu Mwalimu Robert, mimi na wewe tumetumia Kiingereza kwa wakati fulani au bado tunakitumia. Ulishawahi kuota ndoto nzuri kabisa kwa Kiingereza?
La, kwa tangu nimeanza kujua Kiingereza sijawahi. Zaidi kama ni ndoto kama unavyosema.
Ndio.
Kwa nyingi ni za Kiswahili.
Nyingi ni za Kiswahili. Na wataalamu wanatuambia kwamba ugunduzi unatokea kwenye ndoto. Kwa hiyo sasa kama huwezi kuota kwa ile lugha ambayo unaijua, huwezi kugundua. Sasa maarifa ni kwamba sijui tunakariri ili tufaulu mitihani.
Lakini hatujifunzi ili tuweze kugundua na tuweze kuleta mabadiliko katika jamii. Lakini pia huwa nawaambia kwamba ni kwa nini watu wanatukana kwa Kiingereza? Na akikutukana kwa Kiingereza haikusumbui. Au mtu akikwambia stupid, unajisikia vibaya?
Kwa kweli kwa Kiingereza yani hauhisi ule tuseme ubaya wa lile neno lilokuambia, lakini kwa Kiswahili unaweza ukarusha ukamkali.
Alikwambia. Kwa hiyo sasa ni yale ambayo yanakugusa ndio ambayo unaweza ukayafanyia kazi. Kwa hiyo hata yale maarifa ukielezwa kwa lugha ambayo inakugusa unakuwa sehemu ya hayo maarifa, na ni vizuri, ni rahisi pia kuweza kuyafanyia shughuli au kuyaingiza katika matumizi.
Nafurahi sana Rais wetu Magufuli, na ninaomba mpelekee ujumbe huu kwamba kitendo alichofanya cha kuanza kuizungumza Kiswahili katika dhifa ya taifa, hili jambo sisi tumelichukua kwa uzito wa aina yake. Watu wanapuuza puuza. Mtu mmoja alinikuta mtaani pale akaniambia, akaniambia, wewe kwa nini Magufuli anazungumza Kiswahili? Nikamwambia kwa sababu muungwana. Nilimjibu straight away. Kaomba kura kwa Kiswahili. Hawezi kututumikia sisi kwa lugha ya Kiingereza kwa misingi gani? Muungwana anaendesha nchi yetu kwa lugha yetu tuliyompigia kura. Huyu ni ustaarabu, ndio nilimjibu. Tulikutana barabarani tu. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tunataka tujithamini kwanza kwamba swala la lugha ya Kiswahili halina mjadala, ni culture. Hii ni wizara Kiswahili ni culture, utamaduni wetu hauna mjadala.
Je, Dr. Ernesta Mosha ana maoni gani juu ya athari zitokanazo na kushamiri, kuenea na kukua kwa kasi kwa lugha ya Kiswahili, hasa kupotea kwa lugha za asili za makabila mbalimbali nchini?
Ni Wasukuma na Wahaya, inawezekana pia na Wakuria sasa bado wana msisitizo sana katika kutumia hiyo lugha, wale walio kule nyumbani. Lakini nakuhakikishia leo ukienda maeneo kama ya Moshi kijijini, mimi nachukulia mfano wa nyumbani kwangu. Watoto wa kaka yangu hawajazaliwa mjini, baba yao ni wa pale pale, mama yao wametoka kijiji hiki kimoja, wamesoma pale mpaka darasa la saba, wamefaulu wakaenda shule za pale pale, shule za kata. Ukiongea Kiswahili kilugha mnapotezana na wako pale kijijini. Hiyo inaleta picha kwamba miaka 20, miaka 30, miaka 50 ijayo lugha hiyo haitakuwa na wazungumzaji. Hilo ni kundi la wale ambao wako kule lakini hiyo lugha haitumiki. Sasa tuje kwenye kizazi cha wengine. Mimi kwa mfano ni mtu wa Vunjo. Mwenza wangu au mume wangu ni Msukuma. Lugha ya pale nyumbani ni lugha gani?
Automatic ni Kiswahili.
Ni Kiswahili. Sasa kama lugha tunayotumia pale nyumbani ni Kiswahili, wale watoto wataongea Kiswahili. Kwa hiyo hatutegemei hao watoto wajue Kivunjo wala wajue Kisukuma. Sasa ni ukweli ambao lazima tuukubali. Kama juhudi zisipofanyika kuhakikisha kwamba hizi lugha zinahifadhiwa, tuseme imefikia wakati hakuna hata mtu mmoja anayeongea Kikuria. Je, bado watabaki ni Wakuria? Yaani ni nini kitakachowatambulisha kama Wakuria?
Ni ile lugha ambayo tutazungumza.
Kwa hiyo sasa kwamba kama lugha hiyo haipo, itakuwa ni vigumu sana. Ndio maana nasema kulingana na hali tulionayo, kuna baadhi ya makabila ambayo lugha zao zinaendelea kupotea. Zinapotea kwa sababu wazungumzaji wanazidi kupungua. Na itafika wakati hakuna kabisa mzungumzaji wa hiyo lugha. Sasa tufanye nini kama wataalamu wa lugha? Lazima wizara inayohusika. Sisi wataalamu jukumu letu kubwa ni kufanya tafiti. Lakini hatuwezi kufanya tafiti bila kuwa na vitendea kazi. Miongoni mwa vitendea kazi ni fedha za kufanya hizo tafiti. Kwa hiyo wizara husika ni lazima ifanye juhudi, kwa sababu hii ni rasilimali. Kwa nini ni rasilimali? Lugha inachota misamiati na maneno kutoka katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo kama lugha za haya makabila zitahifadhiwa vizuri, itakuwa ni hazina katika kuikuza na kuiendeleza lugha ya Kiswahili. Na tusishangae, ni tabia kabisa ya lugha, inavyokuwa ndivyo inavyokufa. Na Kilatini Watu wa maeneo ya sheria na maeneo ya afya ya binadamu walikuwa wanaona pia ni eneo ambalo lilikuwa na msamiati, ni lugha iliyokuwa imeshiba kama ni kushiba, yani ni lugha iliyokuwa inatumika zaidi. Lakini leo hii sina uhakika kama hiyo lugha bado inaheshimika na ina nafasi iliyokuwa nayo. Kwa hiyo lugha kufa ni kawaida kabisa, ila muhimu sasa ni kuhakikisha kwamba lugha hiyo inahifadhiwa ili pale ambapo mtahitaji kurejelea muwe na mahali pa kurejelea. Leo bado tuna maneno mengi sana ya Kilatini katika lugha ya Kiingereza. Na wakati mwingine wanasema hili neno la Kilatini, na ukienda kama unataka kujua zaidi basi unapata maelezo ya kina kuhusu hiyo lugha. Kwa hiyo hizi lugha za makabila ni kweli juhudi lazima zifanyike, kwa sababu miaka 50 ijayo lugha nyingi za makabila kadhaa hazitakuwa na wazungumzaji. Kwa maneno mengine zitapotea. Kwa kumbukumbu nilizonazo sijaona lugha mpya iliyoibuka. Sasa sana yanaibuka maneno ambayo yanaundwa na wazungumzaji wa lugha yanapotea. Na kwa upande wa Tanzania ni vigumu sana kuwa na lugha mpya kwa sababu ya mizizi ya lugha ya Kiswahili. Na kwa sababu pia sasa hivi tumepata bahati kwenye hii miaka 3 ya awamu ya serikali ya awamu ya 5, elimu bure. Watoto wengi sana wamekwenda shuleni na shule zetu zote za serikali zinatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili inaendelea kupata mizizi na inaendelea kuenea. Kwa hiyo uwezekano wa kuwa na lugha mpya binafsi siuoni. Kwa sababu itatokana na nini? Na Kiswahili na hiyo lugha ya kikabila. Uwezekano haupo kwa sababu kwenye familia hatuongei Kivunjo, hatuongei Kisukuma. Kwa sababu mimi sijui Kisukuma, mwenza wangu hajui Kivunjo. Kwa hiyo hiyo lugha haipo. Kwa hiyo lugha inayotumika kwenye familia ni Kiswahili. Kwa hiyo uwezekano wa kwamba watoto hawa wanajifunza Kisukuma ni mdogo. Yeah. Kwa hiyo hakika nina hakika kwamba bado lugha itakayoendelea ni hii lugha ya Kiswahili na si vinginevyo. Sana sana ni Kiswahili na Kiingereza. Kwamba unakuta wana maneno ya Kiingereza, wana maneno ya Kiswahili. Na hiyo sio lugha, hiyo ni misimu tu inaibuka, unakuta inaishia. Kwa sababu ili lugha iweze kutambuliwa katika lugha kama lugha lazima iwe na zile nyenzo muhimu. Na sioni ambaye yuko tayari kuanza kutengeneza kamusi, kuanza kuandika vitabu, unamwandikia nani, utamuuzia nani? Kwa hiyo kazi ambayo naona ni muhimu kufanya ni hii ya kuhifadhi hizi lugha zetu ili zisipotee, kwa sababu ni hazina kwa ajili ya kutunza utamaduni, lakini pia kwa ajili ya lugha ya Kiswahili kuendelea kukua. Kuhakikisha kwamba zile hadithi zilizo katika hizo lugha zinaandikwa kwa hizo lugha. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta hadithi zimeandikwa katika lugha mbili, Kivunjo na Kiswahili. Kwa sababu tukubaliane, unapotafsiri kuna vitu ambavyo huvipati. Na mfano mzuri tu ni nilivyozungumzia kuhusu chakula kinachotokana na ndizi. Hakuna maneno katika Kiswahili, lakini itafika wakati unasema hiki chakula tunataka jina lake. Nasema kwenye hii jamii lazima watakuwa na majina. Kwa hiyo unapata majina. Kwa hiyo lazima hizo lugha zitunzwe kama zilivyo. Na kuna mradi ambao ulikuwa unaendeshwa na Ndaki ya Insia College of Humanities kwa ajili ya kuhifadhi hizo lugha. Kwa hiyo walipata fedha, wameandika kamusi, wamekusanya hadithi na wameziandika katika lugha mbili ili kuhakikisha kwamba watakaozisoma watazielewa. Kwa sababu wasiwasi mwingine ni kwamba kama hakuna tafsiri na kama hao wazungumzaji wa hiyo lugha hawapo, mtashindwa kuzitafsiri. Kwa hiyo juhudi ni kuhakikisha kwamba tuna kamusi, lakini pia zile hadithi, tuna zile mila na tamaduni. Au pia walikuwa wanasema kwamba kabla hujaoa lazima tuhakikishe huko unakokwenda kuoa au kuolewa hakuna kifafa, hakuna kichaa, sio wavivu. Kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa inasukuma watu kufanya kazi kwamba ukiwa mvivu hutapata mke au hutapata mume. Lakini miaka hii vijana wakikubaliana maisha yanaenda, lakini matokeo yake pia tunayaona. Kwa hiyo mila zinaweza pia kutunzwa vizuri kabisa kulingana na tutakavyoweza kuzihifadhi hizi lugha. Katika ufundishaji zipo kozi ambazo kwa namna moja au nyingine zinagusia utamaduni, hususan kozi za fasihi. Mimi binafsi nafundisha riwaya ya Kiswahili ambazo kwa kiasi kikubwa tunaangalia nadharia, lakini pia tunaingia kwenye uchambuzi. Katika uchambuzi kwa asilimia kubwa tunagundua kwamba waandishi wanaandika yale ambayo yanahusiana na utamaduni mahususi.
Lakini pia zipo nadharia ambazo zinalenga kuchambua na kuchunguza utamaduni. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kwamba wanafunzi wanajifunza tamaduni za makabila mbalimbali, lakini pia wanaelewa namna ambavyo wanaweza kuendeleza kupitia uandishi. Mbali na taaluma hizi za ufundishaji, kwenye kipengele cha utafiti, tunawahamasisha wanafunzi wetu pia wafanye tafiti ambazo zitatunza hizi tamaduni. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba lugha inatumika katika kuhifadhi utamaduni, lugha inatumika katika kujifunza zaidi kuhusu utamaduni. Kitu kingine kwenye swala zima la ushauri, huwa tunapokea wanafunzi kutoka shule za sekondari ambao wanataka kujifunza kuhusu lugha ya Kiswahili. Huwa pia tunazungumzia hayo masuala ya utamaduni, hasa pale tunapohusisha moja kwa moja, kwa sababu tunapata wanafunzi kutoka katika makabila tofauti tofauti, na hapo ndipo inapotusaidia kuwaonyesha namna ambavyo utamaduni unahusiana na lugha. Kwa hiyo kupitia majukumu yetu tuna uhakika kabisa kwamba hilo tunalifanya.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.